Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, huku shehena ya kwanza iliyobeba nafaka kutoka Ukraine ikiondoka, tunaangazia maana yake kwa upatikanaji wa chakula hasa barani Afrika. Baadaye Nigeria yapiga marufuku uagizaji wa kadi za simu kutoka nje kwa nia ya kukuza viwanda vya ndani. Na kisha tupo nchini Gambia kutathmini jinsi biashara ndogo zinavyokabili mabadiliko ya tabia nchi. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Swadakta, karibu katika makala ya leo yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sasa shehena ya kwanza ya nafaka ya Ukraine imeondoka kwenye bandari ya Odessa chini ya mkataba ambao unatarajiwa kupunguza uhaba wa chakula duniani. Urusi imekuwa ikizuia bandari za Ukraine tangu Februari, lakini Uturuki ilisimamia makubaliano kati ya nchi hizo. Meli hiyo kwa jina Razoni iliyobeba mahindi inayoelekea kwenye bandari ya Tripoli nchini Lebanon. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ana imani kwamba meli zingine pia zitaruhusiwa kuondoka Ukraine. Nchi nyingi barani Afrika zinategemea sana nafaka kutoka Ukraine na zimeathiriwa sana na vita vinavyoendelea. Siku chache zilizopita, Misri ilifuta kandarasi za kuagiza jumla ya tani 240,000 za ngano kutoka Ukraine kunradhi. Aidha, karibu tani milioni 20 za nafaka zimekwama kwenye maghala nchini Ukraine. Taifa hilo huzalisha asilimia 16 ya ngano inayopatikana duniani kote. Nayo Lebanon, ambako shehena hiyo inaelekea, hutegemea Ukraine kukidhi asilimia 60 ya hitaji lake la ngano. Awali nimezungumza na mchumi Martin Chegere kutoka Dar es Salaam. Nilianza kwa kumuuliza hatua ya kuachiliwa kwa shehena ya kwanza kutoka Ukraine inamaanisha nini kwa usambazaji wa chakula duniani na hapa Afrika.
Tunajua kwamba Ukraine ni mojawapo ya nchi ambazo zinazalisha kwa kiasi kikubwa chakula na wamekuwa wanasambaza ku export kwa kiasi kikubwa katika nchi nyingi duniani ikiwepo nchi za Afrika, na kwa kiasi kikubwa sana vivyo pia wanasambaza ngano ambayo kwa nchi zetu za Kiafrika tunaitumia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kusafirishwa kwa shehena ya kwanza baada ya huu uvamizi wa Urusi ni dalili njema kwa sababu inatupa matumaini kwamba sasa basi tunaweza tukapata ile supply tulikuwa tunaipata kutoka Ukraine katika soko la dunia, lakini vile pia kwa kiasi kikubwa katika soko letu la Afrika.
Na matumaini haya labda hapa Afrika tutarajie hali itarejea kuwa kawaida lini?
Hali haiwezi kurejea kwa haraka kwa sababu shehena ambayo inasafirishwa sasa ni ile ambayo ilikuwa imehifadhiwa. Tunajua kwamba kwa kiasi kikubwa Ukraine imeathiriwa na uvamizi huu, kwa hiyo uzalishaji pia kule nchini kwao umeathiriwa pia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kiasi tutategemea kile kiasi ambacho kilikuwa kimehifadhiwa basi kitaweza kusambazwa, lakini mpaka kurudi katika kile kiwango ambacho Ukraine ilikuwa ina uwezo wa kuuza katika nchi nyingine kitakuwa bado. Kwa hiyo hiki kitachukua angalau tuseme kama hali ikirejea vizuri, angalau kuweka msimu mmoja hapo. Okay. Bado tunajua kwamba uvamizi ule unaendelea, kwa hiyo tuna matumaini, lakini sio makubwa sana ya kusema kwamba hali itarejea kwa haraka sana, kwa sababu bado uzalishaji haujarudi katika kiwango chake cha kawaida.
Na Afrika ni mteja mkubwa wa nafaka ya Ukraine. Unadhani hali ya sasa inatoa mafunzo gani?
Tunapata funzo la msingi. Kwanza kabisa tumeshuhudia kuongezeka kwa bei za vyakula na hasa kwa ngano pia ambayo tumekuwa tunaipata kwa kiasi kikubwa kutoka Ukraine. Na tunatarajia kwamba hata kama hali itarejea kama ilivyokuwa awali, bado kule kuathiriwa kwa bei hakutapungua sana. Ni kawaida bei huwa zinaongezeka kwa haraka, lakini kushuka huwa zinashuka taratibu na mara nyingi hazishuki mpaka kufikia kile kiwango ambacho ilikuwepo awali kabla ya tukio lilosababisha bei kuongezeka kurudi. Kwa hiyo funzo ambalo tunalipata hapa ni umuhimu wa sisi kama nchi za Afrika vile vile pia kuweza kutengeneza na kuongeza usalama wa chakula katika nchi zetu.
Tukiachana na hayo, sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa. Nigeria imepiga marufuku uagizaji wa kadi za simu kutoka nje ili kukuza utengenezaji wa bidhaa ndani ya nchi hiyo. Kunradhi, haya yamejiri miezi mitatu baada ya kufunga mamilioni ya kadi kwa sababu za kiusalama. Mnamo mwaka 2021, nchi hiyo ilizindua kiwanda chenye uwezo wa kutengeneza kadi milioni 200 za simu kila mwaka. Kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya inapanga kuweka miundombinu ya kuwezesha shughuli ya kuchaji magari yanayotumia umeme kote nchini. Awamu ya kwanza ya majaribio inatarajiwa kuanza mnamo Septemba kabla ya miundombinu kupelekwa katika miji mingine mikubwa katika muda wa miaka miwili. Kiongozi wa Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri ameuawa katika shambulio lililotekelezwa na Marekani katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Zawahiri alichukua uongozi wa Al-Qaeda baada ya kifo cha Osama bin Laden mwaka 2011 na alikuwa mpangaji mkuu wa mashambulizi ya Agosti mwaka 1998 kwenye balozi za Marekani nchini Kenya na Tanzania ambapo watu 223 walifariki. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde jinsi biashara ndogo zinavyokabili mabadiliko ya tabia nchi nchini Gambia. Sasa tuelekee magharibi mwa Afrika katika taifa la Gambia ambapo biashara ndogo ndogo zimeathirika pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, sekta ya utalii nchini humo imeathirika sana kutokana na COVID-19 na kutetereka kwa uchumi kutokana na vita vinavyoendelea Ukraine. Sekta ya utalii huchangia takriban asilimia 20 ya jumla ya pato la kitaifa la Gambia na ndiyo sekta inayoingiza zaidi fedha zaidi za kigeni. Sekta ya kilimo pia ina mchango mkubwa ikishikilia zaidi ya asilimia 40 ya mauzo ya nje. Januari mwaka jana, Umoja wa Mataifa ilitoa ruzuku ya dola milioni 20 kwa serikali ya Gambia na dola milioni 5 zingine kwa lengo la kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Je, biashara tofauti zinakabiliana vipi na athari hizo? Tazama.
Gambia hukaribisha wageni kutoka kote ulimwenguni ili kujionea mazingira yake tulivu, hali ya hewa ya jua na hoteli nzuri zilizo ufuoni. Lakini katika siku za hivi karibuni, joto kali sana na kupanda kwa kina cha bahari kumeanza kutishia maisha ya watu katika pwani ya Afrika.
Coast of Africa.
Gambia ni taifa dogo zaidi barani Afrika lililopewa jina baada ya mto Gambia. Inajulikana kwa utalii wake ambao unaendeshwa na hali nzuri ya hewa, wenyeji wa kirafiki, hoteli za pwani na aina mbalimbali za wanyamapori. Katika siku za hivi majuzi, kupanda kwa kina cha bahari, msimu wa mvua usiotabirika pamoja na joto kupita kiasi ni tishio kwa nchi hii ya pwani.
Maji yameongezeka baharini, mafuriko yanakuja na hakuna kitu cha kuyazuia. Siku moja nilipoteza vitu vyangu vyote kwa sababu kwa kawaida tuna viti vingi. Tukapoteza vyote, uma na kisu, kila kitu vilisombwa na maji. Kila mwaka lazima nifanye ukarabati. Wakati mwingine ningefanya kazi, pesa zote nilizozipata ningezitumia wakati wa kiangazi kufanya ukarabati.
I made over.
Mwaka jana pekee nilipata zaidi ya dola 1,000 kwa mauzo ya parachichi. Mwaka huu kutokana na joto kali kati ya mwezi wa Aprili na Machi lililoambatana na msimu wa parachichi kuota maua, haikuota matunda kama ipasavyo. Natarajia mapato yangu yatapungua sana kutokana na mauzo duni ya parachichi.
Kama ilivyo kwa nchi nyingi za Afrika, Gambia ni miongoni mwa mataifa madogo zaidi duniani kuchangia kaboni ikiwa na jumla ya asilimia 0.01 ya uzalishaji wa kila mwaka wa kimataifa, hasa kutokana na kilimo na uzalishaji wa magari ikilinganishwa na asilimia 14.5 ya kaboni Marekani.
75% of
Zaidi ya asilimia 75 ya wakazi wetu hasa katika maeneo ya vijijini ya Gambia wanategemea kilimo kwa ajili ya kujikimu na kuendesha maisha yao. Hivyo kilimo ni mojawapo ya sehemu kuu ya uchumi ambayo itaathirika. Gambia ni sehemu ya utalii na sababu inayotufanya tuiite pwani ya bara la Afrika yenye tabasamu ni kwa sababu ya fukwe nzuri tulizonazo. Lakini kutokana na kupanda kwa kina cha bahari inaathiri sekta ya utalii. Gambia ni nchi ambayo tuna sera nyingi za kitaifa za tabia nchi kati ya zingine. Lakini linapokuja suala la kiwango cha utekelezaji wa baadhi ya sera hizi imekuwa ikikosekana.
Kusema kwamba serikali haifanyi vya kutosha, sitakubali hilo. Tunafanya tuwezavyo, lakini kumbuka ni changamoto ya kimataifa na inabidi ishughulikiwe kimataifa na washikadau wote. Tunatazamia dola milioni 60 hadi milioni 100 ili kufikia maono hayo kote pwani katika uhandisi.
Tukiachana na hayo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na harakati za amani amesema vifo vya hivi karibuni vya askari watano wa kulinda amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimeimarisha azma yao ya kuleta amani katika eneo hilo. Amesema hayo katika kambi moja mjini Goma wakati wa kuwaenzi walinda amani wanne waliouawa wiki iliyopita.
Matokeo ya vurugu mbaya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kimekusanyika hapa ili kutoa heshima kwa wale kilichowataja kuwa ni walinzi wa amani jasiri waliojitolea. Wote walikuwa wafanyakazi na Umoja wa Mataifa kwa muda usiozidi miezi 6, wakati mmoja wao waliouawa alikuwa kituoni kwa chini ya miezi 3. Waliokufa watatu ni kutoka Morocco na wengine wawili wanatoka India. Zaidi ya raia 17 waliuawa katika mapigano hayo.
Ni muhimu kuwaenzi na kuendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa jambo hili halijirudii tena, lakini pia kuzidisha juhudi na mamlaka za Kongo kuleta amani na utulivu zaidi katika eneo hili. Na hili ndilo somo ambalo wamejadiliana na mamlaka za juu za serikali.
Ni mkanganyiko juu ya kile wakazi wa Kongo wanaotafsiri kuwa ni vikosi vya kulinda amani kushindwa kukomesha mashambulizi dhidi ya raia yanayofanywa na vikundi vya waasi vya muda mrefu katika ukanda huo. Leo hii kuna hisia ya mchanganyiko kuhusu kuwepo kwa vikosi katika ukanda huo.
MONUSCO normal tuko nayo la ya maana itulete amani Mkongo, ikuwe itumike na gouvernement yetu, itumike na basoda yetu mkadri ya kuleta amani.
Kwa maoni yangu naona ke waende watu wache na amani.
Kwa sasa mitaa ya Goma imerejea katika hali ya kawaida, lakini wakati mvutano ukiendelea, mambo yanaweza kubadilika wakati wowote. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Tuelekee sasa katika sehemu yetu ya Iwapo Ilikupita. Mamlaka ya afya nchini Ghana imethibitisha kifo cha kwanza kutokana na virusi vya monkeypox. Mwathiriwa aliyekuwa afisa wa kijeshi ambaye alifariki siku 3 baada ya kwenda hospitali. Kufikia sasa, Ghana imerekodi zaidi ya visa 30 vya virusi hivyo kutoka mikoa 7. Na viongozi wa upinzani nchini Uganda, Kizza Besigye na Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine wametia saini makubaliano ya kuungana katika juhudi za kumwondoa Rais Yoweri Museveni mamlakani. Na hatimaye mwanamuziki Beyonce atalazimika kurekodi tena moja ya nyimbo kwenye albamu yake mpya baada ya kukosolewa na wanaharakati wanaotetea haki za watu wenye ulemavu. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, mie ni Peter Mwangangi, kwa heri.